Mi naitwa Ibrahim Kejo. Ni msanii. Na nimefanya sanii siku nyingi, siku nyingi sana. Yani tangu nilivyoweza kushika penseli ndo nilianza kufanya sanaa. Kwa hiyo nilikuwa nafanya sanaa hata nikiwa darasani. Nilikuwa napenda kuwachora walimu. And of course ilijenga jina shuleni kwa sababu nilikuwa nachora, nilikuwa namchora mwalimu fulani, alafu watu wakaipenda ile picha, alafu ile picha ikasambaa, alafu watu walikuwa wanacheka akasema, ah, kweli huyu mwalimu umempatia kwa sababu pua yake iko hivi au masikio yake yako hivi. Kwa hiyo mimi nimekuwa msanii toka from the beginning. Kabla ya kufanya kazi ya uchoraji professionally, nilikuwa nafanya kazi kama graphic designer. Nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni, na nimefanya kazi nyingi tu za graphic design. Kuna ya makampuni makubwa ambayo yanaonekana hata mjini, kwenye mabango na kwenye branding. Mimi ndo nilikuwa niko, niseme nilikuwa niko front. Na pia kuna ukuta mzima kule Ikulu, ambayo mimi nime design mita 70 kwa mita 4.5. Kwa hiyo kazi zangu zipo. Nilimfahamu mtu, anamfahamu mtu, anamfahamu mtu. Kwa hiyo kulikuwa na kama call for artists, yani kwamba bwana kuna sehemu fulani kuna picha inahitajika. Kwa hiyo tukakusanywa kama wasanii kama 4 au 5. Tukapeleka portfolio zetu and mimi ndo nikawa the best man for the job. Walipenda picha zangu na kazi yangu, wakasema okay, wewe ndo tumekuchagua. Kama abstract fulani, kwa mfano mtu akiwa anaapishwa au kama kuna dignitaries wengi wanasimama mbele ya ile picha.
Ule mchoro walidesign wao au wewe mwenyewe ndio design ile?
Mimi hapo mwenyewe ndo nilidesign, mimi ndo nilifanya kila kitu mwanzo mwisho.
Yeah.
Yeah, lakini walinipa brief kama okay, iwe inahusika na tamaduni fulani, kwa hiyo iwe about something and you know Tanzania, and nikasema haina shida. Kwa hiyo mimi wakanipa hiyo brief, alafu mimi nikatengeneza, nikawapa ile draft, submit ile draft, ndo akasema hii ndo tunaipenda. Kwa hiyo kulikuwa hamna sijui kurudi tena kuchora tena au kufanya marekebisho, yani ile ile niliochora ndo ikawa ndo yenyewe sasa. Yeah, ndo nani ndo iliwekwa pale.
Kwa michoro kama hii sasa unatumiaga muda gani kwa mpaka mchoro unakamilika hivi?
Inategemea, inaweza kachukua nusu siku, yani kama masaa kadhaa, na picha zingine inaweza kuchukua hata wiki 3. Kwa sababu nikiwa nachora, obviously tunaendana na inspiration. Kama niko inspired ndo nakaa nasema okay, leo ngoja nikamilishe picha, kwa sababu yani napata ideas, yani ideas za rangi za kuweka na yani jinsi shapes na mistari atapokwenda. Lakini kuna siku yani ile sijui hamu, ile motisha, ile nani, ile inspiration ile ya nani ya kufanya kazi haipo. Kwa hiyo naweza nikaanza mchoro, nikachora kidogo, alafu kasema bwana leo kwa kweli haipo, yani sijisikii kuchora. Alafu najaribu tena baadaye au kesho yake, bado tena, bado tena, alafu kesho yake tena, kesho yake. Kwa hiyo kuna baadhi ya picha hapa zimechukua karibia wiki, na kuna picha zingine zimechukua masaa 6, yani nusu siku.
Baadhi ya familia hapa akiona mtu labda anataka ufanye kazi fulani hivi anakuwa anasema yeye hatuitaki bwana hivi. Wewe ile changamoto ipi ulipata wakati unataka kuanza rasmi masuala ya uchoraji?
Changamoto kwa kweli kwenye familia sikupata, kwa sababu familia yangu ilikuwa inanisupport tangia mwanzo. Kwa mfano nilipokuwa mdogo, yani zile, kwa mfano Zawadi za birthday nilikuwa napewa kalamu na karatasi na paint and sketchbooks and things like that. Kwa soko la Tanzania picha kama hizi hawajawahi kuona kwa sababu wamezoea zile picha za wanyama wakiwa mbugani au mama wa Kimasai amembeba mtoto. Yaani kuna zile themes zile za wachoraji ambao yani ishazoeleka. Kwa hiyo ya kutokana na zile feedback za wale watu walisema kwamba da, hizi picha kwa kweli hatujawahi kuona katika hili soko. Lakini I'm hopeful that watu watazipenda.
Una mpango wote wa kuendeleza vijana zaidi wengine ambao wana ndoto za kuwa wachoraji wazuri kama wewe?
Yeah, of course. Tena sasa hivi kuna kijana mmoja kule jirani kule nyumbani, anafanya kazi ya ulinzi. Ni mlinzi wa nani wa kwenye nyumba moja ya usiku, lakini mchana anakuwaga yuko free. Kwa hiyo siku moja nilikuwa niko kijiweni tuseme. Nilikuwa niko pale, alafu nilikuwa nachora tu kwa sababu nilikuwa nimekaa na washikaji, nilikuwa nakunywa soda na maongezi kidogo. Kwa yule dogo akapita pale akaona, akasema, "Bro, nimependa hizi nani hii picha yako unavochora, unaweza ukanisaidia kukuza kipaji changu?" Akasema, "Okay, tuone kama kweli kipaji kipo au hakipo." Kwa hiyo nikampa karatasi, akanichorea kidogo, nikasema okay, kweli kipaji hapa kipo. Kwa hiyo sasa hivi tuseme kama namsponsor, yani kwa mfano nampa vifaa, sio hela, namnunulia kwa mfano kitabu cha kuchorea kama sketchbook, nampa penseli, nampa na of course kifutio, kichongeo na rangi, alafu anachora, alafu baada ya siku mbili tatu ananiletea, anasema, "Okay bro, hapa vipi, hapa nimekosea hapa." Nikasema, "Okay, hapa umekosea, okay, hapa okay, jaribu kufanya hivi." Alafu nampaga picha anayochora, alafu namwambia aige. Kwa hiyo ndo kama hivyo, lakini nimeanza tu na mtu mmoja.
Upatikanaji wa vifaa vya kuchorea ukoje?
Yeah. Vinapatikana. Kuna sehemu moja kule Ubungo, naenda kununua rangi, alafu brush, kuna sehemu moja Kariakoo naenda kununua, alafu hii canvas material natumia, inaitwa madurufu, wanazo nani ile kitambaa wanachotumia kwenye ngalawa zile. Kwa hiyo kuna mtu wangu pale Morogoro Stores pale ananiambia zile nani hizi nani vitambaa kwenye frame. Kwa hiyo vifaa vipo.
Sasa mtu akitaka kukupata au kupata hii michoro anakupataje?
Na kurasa kwenye Facebook, alafu pia na account Instagram.
Kwa jina hilo hilo.
Jina Ibrahim Kejo _artist kwenye Instagram, alafu kwenye Facebook ni hivyo hivyo Ibrahim Kejo artist. Kwa hiyo Ibrahim Kejo artist. Leo ni ufumbuzi wa nani wa hii exhibition. Inaitwa An Accidental Coronation, na leo ndo tumefungua na itakuwa wazi mpaka tarehe 8 mwezi wa 4. Kwa hiyo next week wiki ijayo Jumamosi ndo inaisha. Lakini watu wanaruhusiwa kuja hapa Alliance Francaise kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Na watapewa ruksa ya kuingia ndani kuangalia hizi picha.
Smoked with cherry tree. So the wood of a cherry tree we've smoked with water, and it's gone into there. The money is represented by the cucumber, because it is a $3 million bribe by a sarcastic Japanese. And as the smoke evaporates,